Yangu gani huyo?
Yule ambaye ulinipeleka kipindi kile.
Ah, mwe. Yule mzee mbona kilinke kauza? Kuna kazi sasa hivi.
Kisa nini sasa?
Hali ngumu, maisha magumu tu. Afu mbona majini yule amemkimbia miamia kwa kaka yake, ana majini sasa hivi.
Yamemkimbia.
Sasa majini anataka upumbavu. Yaani uamke uyalishe mlenda, mchana mkembe ugali wa muhogo na matembele. Yasiamie kwa kaka mtu nini?
Kwa hiyo sasa hivi atibu tena.
Unamtibu nani? Majini yenyewe anajua hali ngumu. Yanadili na watu wenye pesa zao.
Mkude, uchaguzi unakuja sasa, umejipangaje?
Kikubwa mimi nachofikiria kudili na viongozi wanaoleta maendeleo kwenye nchi yetu.
Aha.
Kiongozi ambaye hatufai ndio wa kumuondoa. Kampeni inakuja, sio muda wa kucheka cheka. Tunataka maendeleo ya nchi sasa hivi.
Sasa kiongozi ambaye hatufai ni yupi?
Kina Monike, wewe unaona kuna maendeleo gani wanaoyaleta?
Sasa Amunike kwani kiongozi wa serikali?
Okwi.
Okay, kiongozi wa serikali.
Kumbe okwi nani na basi elewa.
Bwakila,
This is your name, feeling.
sikukuu ya wakulima tarehe 8 mwezi wa 8 huwa inafanyikaga wapi?
Shambani.
Pigia, niko chooni.
We mimi nikitoka hapa napoelekea network uji kunipata bwana.
Hasa kama ndio hivyo utakesha, kwa sababu mimi nikiwa chooni ndio napata mawazo, akili, maendeleo yote nayapata huko.
Ukiwa chooni unapata nini?
Yaani maendeleo yangu unayoyaona, mawazo nayapata huko.
Au akili zako hazipo kichwani wewe zipo nani? Basi ukitoka nipige tuongee vizuri.
EFM Tanga.
Baba.
Mama, wewe kila siku kuamkia uwezi wewe. Au ni kuamkia mimi?
Shikamoo.
Baba. Eh?
Shule natakiwa hela ya michezo.
Mira michezo. Kivipi?
Michezo ya mwisho wa mwezi si tunalipia?
Yaani kucheza unalipia?
Kipindi cha michezo.
Nyumbani wewe uchezaje?
Nacheza.
Unamlipaga nani hela michezo?
Tumlipe mtu.
Haya, achana michezo ya shule uchezege nyumbani, sawa?
Mkude,
Simba aka mshauri wa mheshimiwa kwenye maendeleo.
wewe una ushauri gani wa kumshauri mheshimiwa?
Waluguru kwa ubishi basi unataka ubishi hapo. Wewe unaona kama flyover tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa.
Bwakila,
My name.
katika familia yenu wewe ni mtoto wa ngapi?
Mtoto? Kwenye familia yetu sasa sisi kuna mtoto.
Wewe mtoto wa ngapi?
Wote wakubwa, hakuna mtoto, ndio maana nakushangaa.
Wewe una akili kweli?
Wewe ndio nikuulize. Uliza kwenye familia yenu, wewe mkubwa wangapi?
Bwakila, wewe unajitoa akili eh?
Najitoa akili. Forward.
Tuseme hili swali la 11 umeshindwa kujua binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Sinyani.
Hasa wewe kwa nini uniandike mimi?
Ina maana mjomba unasema kweli. Miaka yote sura yako juu umefanana na nani?
Nini?
Ugomvi sitaki, kuna kio hapo jiangalia alafu unipigie.
Ude Simba.
We umri unazidi kwenda, fanya mpango huo. Sio mkone Simba una 26 sasa hivi, miaka inazidi huku katika. Fanya bwana uoe.
Mimi kuoa bado bado bwana.
Kwa bado wewe una 26 years kwa bana we. Fanya uoe bwana.
Wakati haujafika, wakati ukifika nitaoa.
Basi nikutafutie mtu akuoe.
Nini wewe?
Uolewe, nikutafutie mtu uolewe.
Mkude, hizo dharau sasa. Kwa hiyo mimi natakiwa kuolewa.
Sio unatakiwa kuolewa.
Unatakiwa uoe, ila kwa kuwa wewe umri wa kuoa bado, inawezekana labda umri wa kuolewa ushafika, ufanye mpango uolewe Stani. Stani fulu kunishamaliza migresheni kila kitu, pasipoti umeniambia baadaye wiki moja,
Yes, niambie. Umesaini kila kitu.
kila kitu.
Picha zile pasipoti umepeleka.
Picha si nimepiga nyumbani pale nje, nimeleta kila kitu tayari.
Fingerprint je?
Finga
Fingerprint.
ndo kinini hiko?
Si zile sahihi za vidole?
Nafikiri labda siku ya safari ndo tunaweka hayo mafinga.
Mkude, acha ushamba. Ili upate passport, fingerprint ni lazima.
Mbona jamaa wako hajaniambia hivyo? Kaniambia baada ya wiki moja uje kuchukua pasipoti lako.
Jamaa gani?
Kuna jamaa nimekutana naye nje, nimemwambia mimi natoka kwa Stani. Akasema Stani mchizi wangu nikusaidie. Bila yule unajua ningesumbuka.
Mkude, mi sina mchizi wowote pale migration. Amekufanyia bei gani kwani?
Passport international 850,000.
850,000.
Mbona unastuka sasa Stani?
Dodoma.
We Bwakila,
Sadeki. Eti Sadeki. Mjomba.
we hili swali la nne umejibuje?
Swali la nne. Nini sabati au maarifa ya sayansi? Lini timu ya taifa asipoweza hela?
We hatutaki hiyo Yanga inapofungwa kila siku.
Timu ya taifa kila siku si tunashinda, hata kombe la AFCON tumerudi nalo.
Sijakuelewa unasemaje?
Ushaelewa?
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.